So let us continue, guys. I'm in town, and my home place is just a pass along town here. So just to hear a lot of noise in this video, so don't worry, guys. Let's continue with our work. Let's continue with our episode, and this is new episode, as you know, guys. This is episode 5, and guess what? We are continuing to break all over the ICT terms and how it's looking in the market. So let's dive into markets, let's dive into charts. So we're gonna see how it's look careful with combination of candlestick. So we have already see how it's work in line chart. We present to the previous video. So today we're gonna dive into chart and see how it's look careful with combination of candlestick pattern. Yeah, yes, let's dive into chart, guys. And this is GBP CAD, GBP CAD, GBP CAD. How's look GBP CAD? Let's begin with, and today we're gonna see how break is look like. Tutaona break inavyoonekana kwenye chart kama tulivyokuwa tumejadili kwenye previous video, na kama tunavyojua previous video tuliongelea kuhusu breaker, tuliongelea kuhusu breaker, tuliongelea kuhusu liquidity, tukaongelea kuhusu buy side liquidity, tukaongelea na sell side liquidity. Sasa tuanze na breaker tuone zinavyoonekana kwenye nini, tuone na breaker zinavyoonekana kwenye chart. So tunapoongelea breaker, by the way, kwenye chart pia uielewe hii, tunakuwa tunaona na mtiririko huu mwanzo mwisho, kwamba tukiona kuna line chart tunakuja tunaona kwenye candlestick the way inavyokuwa. Let's remove all drawings and start all over, guys. Let's see, we just find a breaker here. This is the weekly, this is weekly. Let's see this weekly. Let's find about the single called breaker here. Na kama tunavyojua breaker yenyewe inatumika kama continuation entry au kama sana sana kama continuation entry, I think so, kwa sababu unapokuta breaker imetokea basi ujue kuna kitu ambacho kilifanyaje, kuna kitu ambacho hiyo itakuwa ni advanced sana. Ni kuwafundisha hii ambayo imetokea hapa. Hii ni breaker by the way. Unaona price ili break hapa, kuna inside formation ika break, wakati inakuja kuchukua entry break na ikaja ikaretest hii order block ambayo ni hii hapa, hii order block hapa. Sasa hiyo ni break ambayo ni advanced sana. Naona vijana wangu, next time muendelee kufanya mazoezi, hata kama nitakapofundisha nataka niwafundishe breaker rahisi ambayo inaonekana kiasi kwamba usio na doubt yoyote. Utakapoona breaker uone basi breaker ikiwa care, ikiwa clean enough ambao unaweza ukafanya. Let's tushuke kwenye small time frame, kwa sababu hizi time frame kubwa sana sana zinakuwa zinaonyesha chart za reversals. Reversals unaweza ukaiona vizuri sana kwenye time frame kubwa kwamba reversal imetokea kwenye time frame kubwa. Ila hizi kama nilivyosema, hizi breakers ni kama continuation entry, ni kama continuation entry, guys. So we don't mind sana kama breaker ni nani sana. Kama tunavyoona niliwaambia breaker ni continuation entry kwa sababu gani? Tunaona price ilipokuwa imeshageuka ilikuja kugeuka katika hii point. Price ilikuwa inakuja. Tuchukue hichi kipande tu hapa. Tuchukue hichi kipande tu. Tuchukue hichi kipande hapa. Let's see, let's see, let's see. Tuchukue hichi kipande hapa. Oh, come on, come on guys. Watch this, watch this, my screen. My screen just go like crazy, guys. Come on guys, come on guys. Let's see. Hichi kipande hichi tu cha price kilivyokuwa kinakuja hivi, hichi kipande hichi, hichi kipande hapa kinatosha sana, kinatosha sana. Hichi kipande cha price hapa, kwamba price ilikuwa inakuja, price ilikuwa inakuja kwenye mfumo of nini, of Low high, high low high high, high low high high. Price baada ya kutafuta low high high hapa ilifanya breakout. Kwa hiyo tunategemea price ije irudi ifanyaje? Price irudi huku ndani sasa. Price ije ifanyaje? Irudi huku ndani. Kuna order block hapa ilipofanya breakout ambayo ni hii hapa. Umeona hii breakout hapa. Price ilikuwa inafanya hii breakout hapa. Let me show you guys. Here ilifanya breakout hapa. Price ilifanya breakout hapa. Na kama wote tunavyoona hii breakout hapa. Motherfucker, my cursor. What's wrong with my cursor, guys? Yes, like that. Sometimes it's get work like crazy. So price ilivyo break up ilifanya BMS na tukitegemea price ije irudi hapa kwenye hiyo order block ndani kama tunavyoona ilivyorudi na kuchukua entry. Sasa kipindi inarudi sasa baada ya kufanya turning hii point, turning point ambayo kuna hii turning point ilikuwa ni hapa. Hii turning point ilikuwa ni hapa hivi. Hii turning point ilikuwa ni hapa. Hii turning point ambayo ilikuwa ni hapa. Turning point ambayo ilikuwa ni hapa. Price ilikuwa inafanyaje? Inaenda ndani. Kwa price tulikuwa tunaifuatilia vizuri, ikaanza na low high, high low high high, high low high high. Lakini price kama ili break hapa. Naona njoo tufute hii break hapa. Njoo tufute hii break hapa tutaona. Price ili break internally hapa. Unaona? Kuna small time frame kama watu maskapa waliona kwamba ili break hapa price. Price tulikuwa tunaitegemea price baada ya kuonesha hiyo breakout kwamba price irudi hapa. Kuna hiyo order block, ichukue order block hapa. Naona? Kwa price irudi hapa. Ichukue entry. Ishuke labda kuchukua labda order block ambayo tuliiona hii hapa ambayo ni unmitigated baada ya price kugeuka. Maana price iligeukia hapa. Sawa. Sasa tunapoingia kwenye chart, sisi tunapoangalia chart tunaona price imegeuka. Tunajua price hata kama kipindi inageuka inakuwa ina mfumo wa kufuata order block. Sasa iliacha hiyo order block, itengeneza order block nzuri sana hapa. Naona? Lakini haikuja kuchukua entry hapa, ni unmitigated order block hii kama tunavyoona. Sawa, tutakuja kuona baadaye huko. Untested liquidity area zinakuwa kama hizi hapa. Untested order block namaanisha kwamba unakuta order block imetengenezwa kipindi price ina move lakini haijaguswa. Kwa hiyo tunaweka kama untested order block au unmitigated order block kwa lugha ya ICT. Na price iliendana na mwelekeo wake, lakini price kuja kuonekana mfumo wa kugeuka kuja chini kuna order block, lakini ili break hapa. Hivyo break mara kwanza hapo tukategemea price ili, kama unaona hapa ilikuja ikafake kama inafanyaje? Kama inafanyaje? Kama inashuka, lakini haikushuka kwa sababu kuna small time frame ukienda utakuta kuna combination ambazo zilitokea hapa, price ikasababisha price ifanyaje? Isishuke chini na kuchukua entry na kufanyaje? Na kuendelea. Lakini kwa namna hiyo sasa leo tunaongelea breaker. Breaker ni kitu gani? Breaker ni kitu gani? Ndio tunaona sasa breaker ni kitu gani kwa sasa. Ngoja tuone kwamba baada ya huo mkanganyiko wote kutokea kuna kitu kama hichi hapa. Kuna hiyo order block ambayo ilitengenezwa tukajua price itarudi chini, lakini price haikurudi chini na badala yake price ilikuja ikalitest kuna hiyo ndani ya order block hiyo ikafanyaje? Ikaondoka. Kwa sababu kama unaona price ilivyofika hapo, tunaambiwa tukifika kwenye nini, kwenye liquidity area, kama hata kama kuiona, kwa sababu hii ni high time frame, kwamba price tunapotegemea price ifike hapa, hii ni order block paka huku. Ndio maana tunaona tulivyoimark sasa hivi na hiyo zone na hiyo rectangle tumeimark paka kwenye nini, kuna hii wick, kwamba tunamaanisha hii yote ni liquidity area. Ndio maana huu mkanganyiko uliotokea hapa kwamba price ilikuja ikawa imeshoot, kwamba the price inapofika kwenye liquidity area ambapo labda inapo approach order block yetu, haijalishi imekuja kwa movement gani, tutakuwa tutulie na kuangalia kitu gani ambacho kitakutonesha. Price ndio itaamua kwamba itarudi, itaheshimu mwelekeo wa order block husika au itaendelea na mwelekeo wake ambao inaamua wenyewe. Kwa kama tunavyoona sasa hivi price ilikuja ikashoot lakini ikafungia nje. Kwa hiyo tayari imeshavunja. Kama tunavyoona hii candlestick, bullish candlestick hii ilifunga nje. Watu wakasema oh, momentum nini? Ghafla hapo hapo ikapushiwa. Ikapushiwa. Sellers wakawa hapo kwenye nani? Wakapusha asilimia kama 75 hii candlestick. Lakini ilikuja ikachukua flip continuation.
Flip continuation, tutaziona hizo entry baadaye. Ikachukua flip kwenye small time frame na ikafanya ika break all over. Lakini wewe kama trader wa kutrade breaker au trader wa ICT, baada ya price kufanya mkanganyiko huo haushtuki, unasubiria kwamba unakumbuka kuna breaker. Breaker ni nini? Baada hii price kuja kuvunja hii order block ambayo tulikuwa tunaiangalia sisi, kuja kupush price kuja kuna hii order block chini huku, kama watu tulivyokuwa tumezania price ikiwa ina hichi kipande, bas tuna mark hii order block yote, hii zone area kama liquidity area yetu ya kufanyaje, kufanya continuation entry. Na guess what, price ilikuja ikavunja, ilifanya mkanganyiko, ikafanya breakout hii hapa, naona ikafanya breakout hii hapa, ikafanya BMS, naona, na price ikafanyaje, ikaenda juu. Lakini ilivyoenda juu ilikuja ikafanya micro retest katika ile area order block. Kwa kama mtu ulikuwa umeshaona hiyo breaker, uliweka mstari kama huwa hapa na hapa, ndo buy yako ilichukuliwa. Na toka ilipochukua buy hapo ilipush kwa sababu ilichukua hii buy hapa, haijawahi kurudigi mpaka leo, mpaka leo haijawahi kurudi, mpaka leo haijawahi kurudi, mpaka imekuja ikavunja ni area ambayo tulikuwa tunategemea hii, sababu ilikuwa ni previous hapa pakaja kuchukua liquidity. Unaona tunaambiwa liquidity ni previous daily low, previous month. Liquidity inaweza kuwa ni previous high au previous low. Kwa kuna hii previous high ambayo unaiona hapa ambayo ipo kwenye daily. Kwa hiyo tunaita nini? Previous daily low, previous daily high. Hii previous daily high. Kwa tufanye hivi. Tunaona tulipokuwa tuna deal napo, tulipokuwa tuna deal nao, kwa tufute hivi. Tulipokuwa tuna deal napo. Kwamba price watu walikuwa wanategemea kwamba price ikija kufika hapa baada ya kufanya BMC, price itakuja kusell hapa. Na kweli price ilifika kuna hiyo order block hapa. Mitigated order block hapa ilisell kwa kiasi fulani, lakini ilikuja ikachukua ile continuation ambayo tulichukua sisi kwenye breaker. Kwa sometimes tunaona breaker ni entry ambayo ina nguvu sana. Ni entry ambayo ina nguvu sana. Ukishika hii breaker ambayo ilichukuliwa hapa, yani very very powerful. Haije kurudigi. Hii ni bullish breaker. Ni bearish breaker. Ni bullish breaker. Bullish breaker. Bullish breaker. Tulichukua hii bullish breaker hapa, tumeona jinsi tulivyonyambua hii chart kwamba bullish breaker ilichukuliwa hapa kuna hii movement, kwa sababu price ilikuja ika break hiyo order block yetu, tukaimark. Tulivyo mark tukasema basi isiwe case. Basi isiwe case. Tulimark vizuri na tukasema kwamba isiwe case. Kweli ilivunjwa order block ambayo yetu ni hii hapa. Tulimark kama tunaona. Price ikafanya mkanganyiko wake, ikafanya BMS hapa. Ilipofanya BMS hapa, kuna hiyo mfumo hapa. Hapa ilifanya BMS, price ikaenda juu, ikatengeneza high high, ikatengeneza new high. Yeah guys, kwa hiyo yani kama utakuwa unajua kuspot breaker, breaker is powerful. Price of break ikarudi ikachukua entry na hiyo breaker head ikafanya micro retest, ilichukuliwa buy hapa. Haijai kurudigi jamani. Haijai kurudigi price, haijai kurudigi hapo, haijai kurudigi price ilichukua entry ya buy. Umeelewa? Napomaanisha breaker, bullish breaker namaanisha price ime break the bearish breaker, the bearish order block na ikafanyaje? Na ikafanyaje? Ikaja ika retest ile order block ambayo ni bearish order block, na yenyewe ikaenda kuna nini? Kuna uelekeo wa bullish, kwamba ikaendelea na trend mpya. Price mpaka leo ipo huko. Price mpaka leo ipo. Price mpaka leo ipo. Stop loss ilikuwa ni kidogo sana. Stop loss ilikuwa ni kidogo sana mpaka leo. Nishatembea mpaka pips 4,000 huko. Hii ni GBP CAD, hii ni GBP CAD, hiyo ni breaker. Yes. Breaker zipo nyingi sana. Lakini breaker sana sana inatumika katika continuation entry, ndio maana inaanza kupatikana kuanzia daily, 4 hour. 4 hour na yenyewe inapatikana breaker.
Yani zoea ikiwa inarudi kwenye entry, utajua tu. Price ikiwa inarudi kwenye entry. Price ikiwa inarudi kwenye entry. Price ikiwa inarudi kwenye entry. Na sasa hivi kwenye current situation tunaona kuna hii price ilikuwa inafanyaje? Ina uptrend. Kuna hii trend ya 4 hour hapa. Price ilianza hapa low, high, high low, high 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 high. Lakini ilikuja ikafanya shift. Shift ilifanikiwa hapa kwamba ilifanya BOS. Price ilifanya BOS. Yaani nataka nionyeshe breakers zinavyofanya kazi. Breaker ni setup moja ambayo ni ya kinyama sana wanangu. Oya. Au wenyewe utajuta kwa ST. Ndani ya Kevo mnyama tena. Kevoopips mnyama. Ukiwa na Kevoopips mnyama hakuna kufeli babako. Price ilifanya BMS hapa. Price ilifanya nini? Ilifanya BMS, B S. Break of structure. Maana price ilifanya B break of structure. Baada ya kufanya nini? Baada ya kufanya nini? Baada ya kufanya stop hunt huku juu. Baada ya kufanya stop hunt huku juu. Sasa price inaporudi kuna entry yetu, kwa sababu price order block ambayo tunaiangalia sasa hivi ambayo ni unmitigated ni hapa. Umeona? Ni hapa. Sisi kama ST traders, sasa order block ambayo tunaiangalia sasa hivi kwamba ni unmitigated. Sisi kama ST traders, order block ambayo tunaiangalia sasa hivi order block ambayo tunaangalia sasa hivi ni hii hapa. Lakini price ikiwa inarudi kuna order block siku zote kuna vitu ambavyo tunafanyaje? Tunaendelea kuviangalia kabla price haijafika hapo, kwa sababu kuna different nini? Different reason. So price inapoenda inafanya inakuwa inaenda inafanya ina create liquidity ambapo price kabla haijafika kuna entry, kuna sehemu ambayo inafika inachukua entry, inafanya manjegeka na kufanyaje na kurudi. Kwa price ilipokuwa inakuja ilifanya BMS hapa. Ikifanya BMS inamaanisha nini? Inamaanisha kuna order block ambayo ilikuwa inaangaliwa alafu ilivunjwa. Order block tunaikagua sasa katika humu ndani. Humu ndani ndio tunakagua order block gani ambayo ilikuwa tunaangalia kwamba price ije na ilivunjwa, tunakagua. Hii hapa ilikuwa ipo filled ambayo ilitestiwa na hii move hapa na price ikapush up. Lakini price ilivyo break hii hapa previous high. Ilivyo break previous high. Price kuna order block gani ambayo tunaiangalia? Kwa tunaangalia order block fulani hii hapa. Umeelewa? Na ikajifanya micro retest ikafanyaje? Ikatembea. Naona ilichukuliwa. Nyingine ilikuwa ni ipi? Ni hapa. Ilichukuliwa ikatembea. Nyingine ilikuwa ni ipi? Ni hapa. Ikachukuliwa ikatembea. Kuna hii hapa sasa tunakuja kuikuta ni order block ambayo ifanyaje? Tunaikuta order block ambayo haikuguswa. Ilikuwa tunaangalia humu humu ndani. Yaani unatakiwa uwe na jicho la tatu. Yaani kama huna jicho la tatu guys, huwezi kuona. Yaani hii market bwana I say inahitaji jicho la tatu. Cheki ninavyokumakia hiyo order block ambayo tulikuwa tunaisubiria sasa baada ya humo ndani, kwa sababu kwa tunaangalia order block zote zilikuwa zipo filled. Na imeweza kupush na ipo katika current situation. Imeweza kupush na ipo katika current situation. Imeweza kupush na ipo katika current situation. Kuna jinsi ya kumark hizo order block bwana. Hiyo order block haikuguswa. Hiyo order block haikuguswa. Yaani inamaanisha hii hapa order block haikufanyaje? Haikuguswa. Hii hapa.
Hii ndio ilikuwa tunaiangalia kwa humu ndani kwamba price ilikuwa inaendelea inatengeneza series vya low high na low low. Series vya low high na low low. Hiyo order block haikuguswa. Haikuguswa. Na price imefika hapa ikafanyaje? Imetouch, imetouch na ikafanyaje? Ikasell. Na sasa hivi nishafanya formation kwamba price inaenda kusell. Itarudi ndani, itarudi chini kwa kiasi fulani na price imesell hapa. Oh, breaker ni hatari bwana. Yaani hizo ni za chini chini, breaker ni hatari. Naona sasa namna tunavyo trade breaker sisi waone. ICT ni hatari bwana. Guys. Mpaka sasa hivi napo target, na target stop loss TP ya kwanza itakuwa hapa hivi. TP ya kwanza itakuwa hapa hivi. Kama vipi? Hii ni live market guys. Naomba mark, naomba mark. TP ya kwanza tena na hapo una minimize loss kwa sababu gani? Unakuwa umeenda katika small time frame. Sisi tunatarget paka kwenye 15 minutes. Naona. Naona TP ya kwanza hiyo hapa hivi. Hiyo ni breaker. Tumetrade breaker fulani. Hapa kuna breaker ambayo ni bearish breaker. Guys, I hope kama price haijafika hapa juu, hii price naona itashuka mpaka hapa chini. TP ya kwanza ni hapa. TP ya kwanza. TP1. TP1 hiyo. I hope so. Hiyo ni break, any current. Just keep watching, keep matching. Keep matching guys. Keep matching, keep matching. Hii price itakuja kushuka mpaka hapa chini. Yeah, before haijafika pale juu. Fika mpaka hapa chini kama sio hapa. Sasa nikiangalia kwa hapa kwa daily, yeah. Fika mpaka hapa. Fika mpaka hapa. Hiyo ni setup nimewapa. Hiyo ni setup nimewapa na hapo niishie leo na leo niishie hapo. Thank you guys, just thank you for everything guys.